E bana, hapa nyumbani kwa Jux mambo ni pambe tu he. Kwa mbali unasikia kanyimbo wakiimba, ameificha kwenye dera, ameificha kwenye dera he. Wambea wa Instagram bana walipekenyua kwa sababu hii ndoa ya Juma Jux pamoja na Priscilla kiukweli ilikuwa ni ndoa ya siri sana, haikutakiwa watu kujua, lakini wambea wa Instagram walianza kushtuka mara baada ya kuona familia ya Juma, ya familia kumradhi, familia ya Priscilla ikitoka Nigeria na kuja Tanzania. Watu wakaanza kusema imekwaje familia inakuja Tanzania kutokea Nigeria? Basi wale wazee wa kuunganisha doti wakasema, jamani, kama mlikuwa hamfahamu au kama mlikuwa hamjui, Juma Jux pamoja na Priscilla wanafunga ndoa na ndoa yao inafungiwa hapa kwanza Tanzania na baadaye wataenda Nigeria kwa ajili ya kufanya bonge moja la sherehe. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, mama yake na Priscilla ni mtu maarufu sana Nigeria. Yaani mama yake na Priscilla naweza nikasema ni mwigizaji mkubwa sana kwa nchi ya Nigeria, anaheshimika sana kwa kazi zake, na kibongobongo tunaweza tukamtolea mfano kama Kajala. Kajala na Harmonize Paula. Sijui unaelewa vizuri, ndivyo ilivyo kwa Priscilla pamoja na mama yake. Hivyo unapotaja jina la Priscilla kwa nchi kama Nigeria, huyu ni mtu maarufu sana na ni star kwa kule, na ndio maana kwenye hii harusi naweza nikasema asilimia kubwa ya watu ambao wamefuatilia kwa namna moja ama nyingine, basi huwezi kuacha kuwataja wa Nigeria. Yaani wa Nigeria wanafuatilia kinachotokea huku Tanzania. Yaani hii harusi ya Priscilla pamoja na Juma Jux inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa na wa Nigeria. And of course wasanii wamejitokeza sana kwenye harusi ya Juma Jux akiwa Diamondplatnumz, kama ambavyo unaweza kutazama kwenye video upande wa kulia akiwa na Zuchu. Wengi bana, nimeona comment za watu wanasema kuwa Diamond na Zuchu mbona kwa jinsi ambavyo wamependeza, mbona kama wao ndo wanaenda kuoana. Hebu niambie hapo chini kwenye comment kwa jinsi ambavyo unawaona Diamondplatnumz pamoja na Zuchu wamependeza kweli au watu wanazingua tu? Na kikweli kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema wamependeza. Ukimwangalia Zuchu amevaa gauni fulani hivi amazing, yani gauni fulani hivi vizuri, lakini pia ukitazama video upande wa kushoto huku unamuona Juma Jux akiwa na mama yake lakini pia na Priscilla akiwa pembeni. Video ya katikati hapo watu wana vibe nimeiona kwenye dela, nimeiona kwenye dela. Sasa sijui nini ambacho amekiona kwenye dela ya jamaa ambao wanaimba. Yote kwa yote naweza nikasema Juma Jux amewashangaza watu wengi sana, lakini pia amewafumba midomo wale watu ambao walikuwa wanasema kuwa penzi la Priscilla na Juma Jux halitadumu. Wengi walikuwa wanasema kuwa Juma Jux yupo kwa ajili ya kumtumia Priscilla. Unaweza kauliza kumtumia kivipi? Unafahamu Jux ni msanii wa muziki, na kama msanii wa muziki anatafuta masoko kwa sasa hivi anatafuta masoko ya nje ya nchi, hivyo kudeti na Priscilla, na hivi Priscilla ni maarufu na mamake ni maarufu nchini Nigeria, anaweza akaa analitafuta lile tobo, anatamani maybe alikuwa anatamani muziki wake ufike Nigeria, na hii ndio nafasi ambayo anaitumia msanii huyu kuweza kufikisha muziki wake nchini humo. Na kama ambavyo unafahamu nchi ya Nigeria ni nchi ambayo naweza nikasema imepiga hatua kubwa sana kwenye muziki wao. Sasa hivi unaweza kuona wasanii wao wako kimataifa, wanajaza mauwanja makubwa O2 Arena. Hivyo kwa Jux kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwa mwamba analichungulia soko la Nigeria, na ndio maana ameona tu afunge ndoa haraka haraka. Lakini pia wengi walikuwa wanajiuliza kuwa Priscilla ni Mkristo na Juma Jux ni Muislamu, atawezaje kufunga ndoa? Sasa kama ambavyo unaweza kutazama hapa, nadhani kwa haraka haraka tu Priscilla ameona abadilishe dini tu kwa sababu anampenda Juma Jux. Lakini pia wambea wa Instagram kwenye kupekenyua pekenyua kwao wamekuja na boksi la umbea ambalo linasema kuwa Priscilla hii si ndoa yake ya kwanza, ameshaolewa mara kadhaa na kuachika, hivyo hii ni ndoa yake kama sio ya pili basi ni ya tatu. Wambea bana kiukweli mimi nataka tu niwaombee khairi, na kama ambavyo unafahamu pia hii ni ndoa ya kwanza ya Juma Jux, hivyo naye natamani kumuona wakidumu kwenye maisha yao. Lakini pia tukirudi kwenye hizi video za Diamond pamoja na Zuchu, wengi wametamani kuona msanii Diamondplatnumz akifunga ndoa na Zuchu, na kama ambavyo unafahamu pia hivi karibuni nadhani mliona ni namna gani Diamond na Zuchu walikuwa kama hawako sawa. Zuchu alikuwa amekasirishwa sana na msanii huyo na ilipelekea mpaka kuandika statement kwenye Instagram kuwa yeye na Diamond wameachana. Sasa wambea wakaanza kujimaliza, tulijua hawatadumu, lakini tazama sasa hivi wako wote, wametoka nyumbani wote na wamekuja kwenye harusi ya Juma Jux. So kuna muda mwingine anasemaga bwana, Mapenzi ya watu wawili hayatakiwi kuingilia. Sijui unaelewa vizuri eh? Tazama video ya kushoto hapo ni Priscilla akiwa na Zuchu, na kuna muda Zuchu alimpongeza Priscilla kwa kuweza kufunga ndoa kwa sababu wanasema tuna sherehe mbili ambazo ni lazima tuzisherehekee, au sio? Ya kwanza ikiwa ni kuzaliwa, ya pili kuoa ama kuolewa, ya tatu kufariki. Hivyo kama hivi ndugu yetu Juma Jux anaoa, basi ni swala ambalo inatakiwa tulifurahie, au sio? Na ndio maana familia ya Priscilla ikaona hapana, kwa nini tusiende Tanzania tukashuhudia mtoto wetu akiwa anaolewa? Unaelewa vizuri eh? So ni kitu kizuri sana. Lakini pia video upande wa kushoto Priscilla akiwa na mkwe wake, kikweli ni video nzuri sana. Kama ambavyo nafahamu pia kati ya watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa ni wazazi, kwa sababu wao wametutangulia, lakini pia wao ndio miungu yetu ya hapa duniani, hivyo kuwaheshimu ni jambo la kheri sana. Ndio kitu ambacho nimeona Priscilla akiwa anajaribu kumuonyesha heshima mama mkwe wake, mama yake na Jux, kuwa mama, mimi nakupenda sana na nakuheshimu. Lakini pia tazama Diamond hapo na Zuchu, mimi naweza nikasema wawili, mbona kama hii harusi wameipania sana. Lakini pia video upande wa kushoto nimependa hapo Diamond alivyoingia akawasalimia wasanii wenzake, na wasanii kiukweli walikuwa wengi sana, na ndio maana hili tukio hawakuhitaji waandishi wa habari. Wasanii ambao wamehudhuria kwa haraka haraka ambao mimi nimewatazama nimeona mpaka sasa hivi, kuna Marioo, Diamondplatnumz, Zuchu, Aba ambaye ni producer, lakini pia kuna na wasanii wengine ama na watu wengine maarufu ambao wamefika kwenye sherehe hiyo. Natamani kumuona pia hata Harmonize na angeweza kufika kwenye shughuli, japo yeye sijawahi kuona kama ana ukaribu, yes, ana ukaribu na Juma Jux, maybe inawezekana kama ndio sababu hata yeye kutokufika. Lakini pia Jux ni mmoja wa wasanii ambao wanaishi vizuri sana na wasanii wenzao, yaani yeye yuko poa sana, wanasalimiana vizuri. Kwa hiyo mtu ambapo ukiona kuna mtu yuko vizuri na wewe, ni vyema kwenda kumsupport kwenye jambo lake lolote lile kwa namna moja ama nyingine, au sio? Hebu tazama hizi clip hapa, watu wakiwa wanafuraha, watu wakiwa wanafurahia hiki ambacho ndugu yao Juma amekifanya, lakini pia hata kwa upande wa familia mwanamke Priscilla, na wanafurahia kuona mtoto wao akiwa ameolewa na mtu maarufu, mtu mwenye pesa. Hivi hebu nikuulize wewe ambaye unatazama sasa hivi, hivi mapenzi ni pesa? Ni kweli kuwa kama watu baadhi ambao wanasema mapenzi bila ya pesa hautoboi? Ni kweli kuwa mapenzi bila ya pesa hautoboi? Lakini pia kwa wale wambea wa Instagram ambao wanasema Priscilla amempendea Jux kwa sababu ya umaarufu wake na pesa, nadhani kwa hivyo, kwa sababu tukirudi kwenye ukweli Priscilla naye ni maarufu kwa Nigeria. Hebu tuandikie hapo kwenye comment, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu zote. Lakini pia swali la mwisho ni nani ambaye amependeza zaidi kwenye harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla? Bye bye, mpaka baadaye.